Ni rahisi zaidi kwa performance ya Simba kushinda michezo mitatu mfululizo kwenye VPL kwa sasa. Ni ngumu kwa Yanga kushinda michezo mitatu mfululizo kwa VPL kutokana na uwezo wao wa sasa, Kwa current form.
Current form.
Wamedraw na KMC, wameshinda mchezo uliopita na Biashara. Tayari kwa dosari kuelekea mchezo wa tatu. Sasa tufanye, wameanza moja na Biashara. Tukaunti ya Gwambina, tuangalie inayofuata. Simba tayari ameanza kiporo na Mwadui, ushindi wa bao moja. Kuna miwili ambayo anaihold, tuone hii kauli itatrend kwa muda gani.
Sasa Abissay, Kama maana yake, kwa sababu hapo tunazungumza kwenye eneo la consistency, ule mfululizo bora wa kupata matokeo.
Yes.
Kwa hicho ambacho umekizungumza kimahesabu na kama unaelewa, Abissay aamini kwamba kwenye michezo iliyobaki kama Yanga anaweza akacollect 3 points kwa kila game, si ndio? Maana yake kama Simba kwa ambavyo umemtem kwamba anaweza kushinda michezo mitatu mfululizo, Yanga unamuondoa kwa sababu Yanga ataendelea ku drop point zaidi kwa ulichokizungumza kwamba Yanga umuone akishinda michezo mitatu mfululizo.
Japo haina maana asiposhinda hii ya sasa, hiyo mingine anaweza ashindwe.
Maana yake sita drop point zaidi.
Yaani kwa maana hii ya sasa hivi.
Maana yake kwenye ubingwa wote tunamtoa.
Sana mmoja tayari ameshacheza. Ana wa kesho, afu ana wa kesho hiyo utakaofuata. Ni mitatu.
Bana, wewe Wewe declare interest.
Kwa hapa hii mitatu. Ila hii ikiendelea anakuwa na nafasi ya ubingwa.
Abissay, Kwa ulichokizungumza mimi nakuomba. Baba, Declare interest kabisa kwamba unaamini Yanga ata drop more point na hawezi kuwa bingwa.
Unaniomba. Wa Nigeria wana msemo wao wanasema Igwe.